Mtazamaji wa Binti Kigoma TV, leo tumekuja kumtembelea mrembo huyu kutoka pande fulani za Tabata. Nikwambie tu kunako trendi katika mitandao ya kijamii kuna ile story ambayo kutoka kwa Jimmy Mafufu na Masha Mapenzi, Mashalove. Kwanza mambo vipi?
Poa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Umependeza.
Asante.
Sio kawaida yako.
Na hela nyingi sana.
Nyingi.
Sana, ni hazihesabiki.
We.
Naitwa Tajiri Mavi.
Bwana. Bana, unamfahamu vipi Mashalove?
Mashalove namfahamu kama ni dada fulani hivi. Nafikiri alikuwa anafanya mambo ya chura, mambo ya vibao kata na mambo ya vichura chura na nini kujichetua, something like that. Yeah.
Jimmy Mafufu?
Jimmy Mafufu mwigizaji. Mwigizaji kwenye series, namuonaga kwenye series tu.
Juzi kati hapa kuna video ili trend Jimmy Mafufu alikuwa na Mashalove. Wewe uliona ile?
Yeah, niliona.
Hivi?
Yaani unajua hapa kwanza ngoja nicheke. Unajua kuna kitu nataka kuzungumzia kwamba kuna wadada ambao hawajielewi. Unajua wanaume wanapitia mitihani migumu sana yani. Kwa sababu unakuta unakaa na mdada afu hujui kama unatembea na mdada chizi. Unajua yeye Jimmy Mafufu ni mtu ana familia yake, anajiheshimu. Kwa hiyo alitaka kuwa na Mashalove kama ile, si unajua ile yani cha kipozeo, kidumu chake. Sasa kidumu kile hakina mfuniko, kiko wazi. Yeye alitaka matangazo kila mtu afanyeje? Ajue. Sasa ndio hiyo ndio shida kutembea na mademu machizi. Yule ni chizi, wewe unatembeaje na demu mwenyewe hajielewi? Demu mwenyewe unamuelewa kabisa, anaitwa Mashalove. Watu wenyewe washamchoka, wana mwenzake wote kibao kwa washamchoka. Nani huyo Mafufu atamweza? Sasa kama vile baba watu maskini na kitumbo chake juu kachoka, kaka watu anaonekana pale sijui katoka kufanya shughuli gani kaka watu jamani. Kachoka kalala, lakini bibi yule kamchukua video. Inaonekana kaka alikuwa amelala pale. Sifikiri kama alikuwa amefanya makusudi, labda maybe alikuwa anataka kuchukua video. Kwa hiyo amemfanyia makusudi. Kwa hiyo this is not good. Mimi sijapenda. Ila ndio hivyo, mjifunze wakaka kutembea na wanaume, kutembea na yeye jamani, kutembea na wanawake machizi.
Kwa hiyo Mashalove yule kidogo hajielewi yule, kwa sababu mtu mwenye akili timamu huwezi kufanya vile. Unadhani atakuwa amemharibia kiasi gani Jimmy Mafufu kwa familia yake?
Atakuwa amemharibia kiasi kikubwa, kwa sababu kumbuka Mafufu ana familia, ana mkwe, ana mke wake, ana watoto, ana ndugu, ana wadogo zake. Hebu fikiria hichi kitu inachukuliaje kwamba mdogo wako anaona kama umevaa na uko na boxer, uko na taulo, umekaa tu. Yaani mdogo wako au dada yako anaona au mkweo. Hivi unafikiri familia kwenye kikao utaongea nini? Kwa hiyo amemtengenezea image fulani mbaya, lakini pia wakaka mjifunze, kwa sababu ili ni funzo kwa watu wengine. Hauwezi ukawa unatembea na mtu wakati unajua kasoro zake na unajua mishe zake. Na nimesikia hadi voice kwamba Mashalove anachodai kwamba ana mimba. Sasa yule bwana atakuleta zeja njare kwamba anataka kuikimbia ile mimba. Ndio maana yule bibi akaona ya kazi gani ili unikane mbele za watu, nachukua video nafanyaje? Navujisha. Kwa hiyo vitu vingine mjifunze, sio kila mtu akudate naye.
Hivi unadhani Mashalove atakuwa amempenda Jimmy Mafufu au kuna kitu tu hapa katikati?
Hapo sasa sijaelewa, kwa sababu hao kitandani wako wao, sio mimi ujue. Kwa hiyo sijui sasa kama anampenda au nini, lakini mimi nafikiri itakuwa labda ni kwa sababu labda Mafufu ana hela. Unajua huwezi jua, labda Mafufu anaonga, anashawishi, vijisenti anavitoa. Kwa nini mtu usimgande? Mtu anahonga, kwa nini mtu usimbambikie hata kike kwamba na mimba? Unaweza kuta labda anaonga na nini, lakini kwenye show sina uhakika, sijui labda anamganda kwa sababu ya show, hiyo uongo. Ila labda anahonga hela. Cha wepesi wepesi.
Kwa nini umesema kwenye show uongo? Unaonaje kwamba mshikaji kitumbo kile atakuwa hawezi show nini?
Ako sijui, lakini Mafufu anaonekana kidogo kama kamaliza mwendo. Unajua yule mtu mzima kidogo. Kwa hiyo kwenye show siwezi kujua, usinitie dhambi kaka. Usinitie dhambi. Sijui kama Jimu anaenda yule kaka.
Bana, hivi Mashalove kwa mfano sasa hivi Mashalove unataka kumwambia kitu sasa hivi unamwambia kitu gani baada ya ile video kuiachia yeye?
Umejizalilisha. Pia haikutakiwa wewe kumtangaza vile Mafufu, kwa sababu huwezi jua na sisi jamii tunaokutazama sisi tunakuchukuliaje wewe Mashalove. Kumbuka una majanga, ametoka kwenye janga la kama skendo sio ya kuuza wasichana na skendo nyingine hizi za kwenda polisi polisi na nini mahakamani mahakamani. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho mimi namuona bora aache, awe tu mdada fulani wa kujiheshimu. Kila mtu ana date na watu. Kwani mimi hapa unavyoniona unaweza ukajua mimi na date na nani? Hapana, unajua, lakini unaweza kuta na watu nimewajaza playlist, unaweza kuta hadi wengine maarufu hapo, lakini naweza nikatangaza alafu ikawa nikajishusha au nikajipandisha. Unajua sasa hivi kuna Kispanyola time. Unaweza kujitangaza afu kumbe mtu ana Kispanyola.
Ukimwa Kispanyola, so naitikia.
Hivi kwa wanawake ambao wanatembea na waume za watu, wao unawashauri nini wanapokuwa kule, wajilinde kiasi gani ili wasiweze kuharibu familia?
Kwa wanawake wanatembea na ume za watu waache, watalogwa. Watalogwa wafe, watalogwa wachanganyikiwe machizi, na tumechoka kuokota machizi barabarani. Na pili wajilinde, kwa sababu sasa hivi mume wa mtu, wanaume sasa hivi wamekuwa wachache, sikufichi kakaangu, wanaume wamekuwa wachache. Kwa hiyo utakapodakwa na mume wa mtu jichagulie mawili, kulogwa au upigwe mpaka ufe, uzalilishwe pale, uvuliwe nguo zote kama panyarodi. Kwa hiyo jiandaeni wadada mnaotembea na waume za watu, muache na mkome. Waganga sasa hivi wapo wengi, watu sasa hivi wanasafiri sana, mtalogwa, acheni.
Kwa hiyo Mashalove naye aache.
Aache, atalogwa. Yaani ikishindikana kulogwa atapigwa. Kwa hiyo yeye ajilinde. Sasa hivi wanaume waishakuwa wachache, tunagombania. Sasa hivi kuna majini. Kuna wanawake na majini. Sasa Mashalove jini mwenzangu. Sasa jini huyu namwambia aache, kwa sababu jini huyu hayayuki, hana mapembe, hana meno. Kwa hiyo jini huyu namwambia akae kwa kutulia, atalogwa, atakufa.
Kuna audio pia ya JimmyMafufu alikuwa anasema kwamba da, yani ningekuwa sina familia ningekuoa mimi Mashalove. Yani ile ni voice ya kwenye WhatsApp call waliokuwa wanaongea. Jimmy, unadhani kitu kipi ambacho kimempendeza sana kwa Masha? Yale maana nini ni yale yaliyoshuka?
Unajua sisi wanawake tunachotambia hasa hasa sana, sisi tunatambia utamu. Kwa sababu unajua unaweza kumwemweka. Unajua mwanamke akishaekwa ndani anajiaminisha kwamba mimi bwana ndio nishaekwa ndani, mwanaume haendi kokote. Akirudi kifo cha mende, akienda kifo cha mende. Ukimuinamisha anakwambia mgongo unaniuma. Lakini ukutana sisi njaa kali wa wanyau, sisi tunagoa oya show show, unaelewa? Yaani hakuna kulala mwanangu. Yaani vyovyote fresh, afu mbili kwa moja, miguu yote baridi.
Yaani vyovyote fresh.
Sasa ukuta wa Mafufu anasema labda ningekuwa sijaoa, ningekuoa, huwezi jua Mashalove. Unajua mtu unaweza kumwona ziwa lakini mwisho siku show yake kabambe. Nishakwambia yule ni jini.
Jini yule.
Mashalove ni jini kama mimi. Yaani yule ni jini kasoro mapembe, meno na kuyayuka tu, lakini yule jini. Kwa hiyo muelewe hivyo, Mashalove ni jini. Kwa hiyo kama ni jini mjiadhari na wanaume zenu. Kampa show, kaelewa kaka, kaelewa show ya jini.
Sasa na hao wanaume ambao na hao wanawake ambao wameolewa alafu wamekuwa wavivu kwa waume zao, wewe unawaambia nini?
Mimi nachowaambia waendelee waache uvivu, afu waache kuvimba kichwa ndani. Kwa sababu sisi majanga ng'ong'o tuko nje hapa tumekaa tuna njaa. Mimi hapa ipo unavyoona nadaiwa mchezo, unavyoona hapa kodi nadaiwa, unavyoona hapa hela kula sielewi. Wewe mumeo unamrusha rusha tu humo ndani, afu mtu ana vijisenti vyake. Hivi unadhani uko nje? Majini sasa tuko hivi. Yaani tumekaa mdomo wazi. Tunasubiri chakula. Kwa hiyo sasa atakayejitokeza mume wa mtu akipita ile fyu, ushamwona swala anapita polini ile fyu, afu simba kamdaka, ndio sisi tumekaa. Yaani ile amepita amedakwa kaikwa ndani. Kwa wanawake wenye ndoa zao, shikilieni ndoa zenu vizuri. Wanaume ni wachache, wanawake tumejazana.
Na majini yamejaa kibao.
Majini yamejaa kibao, masingo maza tuko kibao, watoto zetu hawana baba, jamani hawana baba wa kulelewa. Kwa mimi natafuta baba hata watatu, baba wanne, safi na salama.
Nimependa sana hii ya JimmyMafufu, Jimu aendi.
Jimu aendi yule, unaweza kuta mazoezi hana. Mzee yule kamaliza mwendo. Ukimwona nyani kazi yake unajua kakopa mishale mingi.
Kwa sababu yule pale yule yani yule da yule inaonekana show hamna.
Sio hamna Masha pale atakumvunja mtoto watu kiuno. Baba watu pale. Unaona pale alivyolala anaema oh, kitumo kina uf, pressure ile. Oho.